Lakini tuko kwenye makruhatu sala. Makruhatu sala, vitu ambavyo haipendezi ndani ya swala kuvifanya. Rafu basarihi ila samaa, cha kwanza tutasoma vitu vitano. Cha kwanza, rafu basarihi ila samaa, kuinua macho mbinguni. Bihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, shahidi hadithi Abu Huraira kama Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, sala salam juu lake, la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samaa fi salah au la tukhtafanna absaruhum, wamalize waache watu kurufaisha macho yao mbinguni ndani ya swala, au mikono au macho yao yanyofolewe, yanyakuliwe. Yaani hapa tupo Islam. Je, uliwahi kumwona mtu anasali anarufaisha macho mbinguni kisha yakanyofolewa? Uliwahi kumwona? Bado uliwahi kumwona. Sasa kuna maana gani katika hadithi? Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafidhahullah wa ra'ah katushareheshea hapa vyema sana, na ukitazama katika vitabu vya elimu yako pako sharh hapa ni kana kwamba Mtume anakuombea dua mbaya, dua mbaya. Siku ya Kiyama watu ambao wana tabia kutazama juu. Kuna watu, mtu akiingia kwenye swala anakuwa na zubaa, anasema kulia, anasema kushoto, anasema juu, miayo ndio inaanza kumtoka, mara anjikuna, mara anaua mbu, mara yani akiingia kwenye swala ndio anakuwa michezo mingi. Watu ni tabia kama hizo ndani ya swala. Siku ya Kiyama ndio hali yao hii. Siku ya Kiyama ndio hali yao hii. Kwa hiyo kwa Kiislamu ukiingia kwenye swala hakuna mambo ya kuzubaa. Allahumma pakiwa pako udhuru. Umesikia mtoto anataka kuanguka, ukasikia fujo, au uko porini ukasikia majani kuna pepesuka au kuna vitu vinapapasa, unaogopa ni nyoka au ni nge, ukapiga chabo. Kwa kifupi, kwa Kiislamu ndani ya swala kwa kuzubaa. Hilo lilikuwa mwanzoni mwanzo wa Uislamu limekuwepo hilo. Kwa ushahidi ile hadithi alipokea Imam Bukhari na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochelewa kuja kusali kuna kata kesi, Bilal akaja kumwomba Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, nikimu usalishe, akamwambia ndio. Alipokimu Abubakar akawa amesalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja anawahi, akaingia kwenye sofa ya kwanza. Fa akthara an-nasa fi at-tasbih fi at-tasfih, fa akthara an-nasa fi at-tasbih fi at-tasfih fi at-tasfiq, watu wakapiga makofi sana, kana kwamba adhamu an yusalli ahadun baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliona ni adhim, ni jambo lizito likubwa lisilofaa mtu kumsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakapiga makofi ndani ya swala, makofi akakithiri. Mahalu shahidi, wa kana Abu Bakr radhiyallahu anhu la yaltafitu fi salati, Abu Bakar alikuwaga hageuki anapoingia katika swala. Shuraha wa hadithi wanasema hii ni dalili kwamba watu wengine walikuwa wanageuka ndani ya swala, watu wengine walikuwa wanageuka, lakini Abu Bakar ndio alikuwa hageuki. Abu Bakar Siddiq alikuwa hageuki, lakini hilo limevutwa na hadithi kama hii na zinginezo. Baada ya hapo hakuna tena kugeuka ndani ya swala. Ukiingia ndani ya swala, tazama sehemu ya kusujudia, usipigi chabu kushoto wala kulia wala kurufaisha macho yako mbinguni. Na hili la kupiga chabu kulia kushoto litakuja mbele, lakini hapa tulitaka tuligusie tu, maana tukisema kukataza kurufaisha macho mbinguni, mtu anaweza kadhania kumbe pembezoni kulia na kushoto na nyuma inawezekana, lakini itakuja nafasi yake. Hadithi hii alipokea Imamu Muslim na Ahmad na Nasai na Imam al-Bukhari akapokea mfano wake na Abi Daud, yani maana yake matamshi sio hayo hayo, lakini hadithi ni hiyo. Wallahu a'lam. Anasema jambo lingine la pili ambalo haifai ndani ya swala kwa Islam, aliltifatu lighairi haja, aliltifatu lighairi haja, kugeuka bila haja, kugeuka bila ya haja. Yani maana yake ndani ya swala kwa kugeuka, ndani ya swala kwa kuzubaa, sawa, haifai ndani ya swala kuzubaa. Li hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadithi Aisha radhi Allah juu lake, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil iltifati fi salah faqala, nimemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtu anapiga chabu, anazubaa ndani ya swala, mtu anazubaa ndani ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytan min salati al-abd, ni kunyakuliwa na kushawishika na kupumbazwa. Shaitani anafanya jambo hilo ili apunguze sala ya mwanadamu. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi, kaipokea Imam al-Bukhari na Tirmidhi. Naam, jambo lingine,
الثالث النظر إلى ما يلهيه عن الصلاة، لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في خميصة لها أعلام، فقال: شغلتني أعلام هذه، اذهبوا بها إلى أبي جهم بن حذيفة وأتوني بأنبجانيته. رواه البخاري ومسلم وأبو داود.
naam, jambo lingine tukufu Islam la tatu ambalo linachukiza ndani ya swala, anadharu ila ma yulhihi ani salati, kutazama vitu ambavyo vinakupumbaza ndani ya swala, kutazama vitu ambavyo vinakupumbaza ndani ya swala. Na hilo ni jambo ambalo halikubaliki bali halifai, jambo ambalo halikubaliki bali halifai. Anasema lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ya Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, anasema salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khamisatin laha a'lam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutusalisha kwenye kitambaa, kwa kitambaa, alikuwa alivaa kitambaa, tusalisha kavaa kitambaa, laha a'lam, kiko na mistari, a'lam hapa ni mistari. Faqala shaghalatni a'lamu hadhihi, Mtume akasema hii mistari imenishughulisha. Idhhabu biha ila Abi Jahm ibn Hudhaifa wa atuni biambijaniyatihi, kirudisheni chi kitambaa. Nguo khamiswa ni nguo, yani maanake asili yake ni kitambaa. Kwa zamani walikuwa wanavaa vitambaa kutokana na uchache wa nguo za mishono.
Unaona kama nguo yangu nimevaa hii imeshonwa. Wakati wa Mtume ilikuwa ni ngumu sana kuipata nguo, bali huenda nikawa nimekaribia ufahamu wako kwa kuelewesha hili nikisema kumpelekea mtu zawadi ya nguo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama leo kumpa mtu zawadi ya gari. Zawadi ya gari, Sheikh, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naweza kuwa nimezidisha kidogo kwa sababu zamani palikuwa vitu kama gari, farasi, ngamia na. Lakini nitaka kuonyesha tu kama nguo hizi za kushona hizi zilikuwa na nafasi kubwa. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanatembea vifua wazi, watu wanatembea na zile nguo za hija zile za umra, kinguo cha juu, kishuka cha juu na cha chini. Kwa hiyo hapa hii khamisa ndio ilikuwa ni kinguo cha juu alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitambaa cha juu alimletea Mtume, lakini kilikuwa kiko na mistari, yani kwa kifupi kilikuwa kipendeza. Kwa kuvaa kwao sana vitambaa, ndio maana zikaja zidalili miongoni mwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu thiyabi ilayya alqamis, nguo nayopenda mimi ni kanzu, nguo napenda mimi ni kanzu. Hii ni hadithi sahihi alipokea Imam Tirmidhi na wengineo. Hapa kanzu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia nguo iliyoshonwa. Kwa ushahidi, alqamis katika lugha ya Kiarabu inaweza kuja kuwa shati, shati ni qamis na kanzu pia ni qamis katika lugha ya Kiarabu. Watu wa lugha wanasema alqamis ni kila nguo inatoka kwenye shingo inamwaga, haijalishi inaishia wapi. Kwa hiyo sengle katika lugha ya Kiarabu unaweza ukaita qamis, shati unaweza ukaita qamis, pia hata mayo varez unaweza ukaita qamis. Kanzu ile wa Pakistan ya kuishia kwenye magoti au kuishia kwenye mapaja ni qamis. Kanzu inateremka mpaka kwenye muhundi, kwenye fyeo, ile kanzu ya kisunna inaitwa kanzu. Hata isbal ya kuzidi macho ya miguu inaitwa alqamis. Watu wa lugha wanasema. Na ushahidi ni ile hadithi alipokea Imam Bukhari, Mtume aliota sallallahu alaihi wasallam akawaona watu wanavaa makanzu. Hivyo ndio anasema, nimeota nikaona watu wanavaa makanzu. Alitumia hiyo, faraaitu rajula wa qamisuhu yablughu ila thadiyayhi, au kama qala alayhi salatu wasallam. Akasema nikamwona mtu anavaa kanzu inafika kwenye maziwa, yani anatoka kwenye shingo mpaka kwenye maziwa, fupi. Waraaitu arrajula wa qamisuhu yablughu ila surra, nikamwona mtu mwingine anavaa kanzu inaishia kwenye kifua, kwenye kitovu. Mwingine anaishia kwenye kiuno, yani kwenye makalio, yani kama shati hivyo. Mwingine inaenda chini. Waraaitu Umar yajuhu qamisa, nikamwona Umar kanzu yake imeburuta. Min aghrabi ma sami't min al-adil, katika maajabu ya dalili nimesikiaga. Mtu mmoja achukua hii dalili akachukua akastadili katika hii dalili kwamba inajuzu kuvaa nguo ndefu. Fadhahiktu kathira, nikacheka sana. Sasa hii hadithi ni dalili ya kujuzu kuvaa nguo ndefu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar kwenye usingizi anavaa kanzu inaburuta. Inaburuza. Fataajabtu kathira, nikaona ajabu. Wa suila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ta'wilu hadhihi ru'ya, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafsiri ya ndoto yako ina nini? Ina tafsiri gani hiyo ndoto? Hiyo ndoto ina tafsiri gani ya kuona watu wanavaa kamisi? Wallahi kama hifdhi ikunifanyia khiana, sikumbuki Mtume alisema tafsiri gani, lakini nadhani amesema kwamba tafsiri ya imani. Hii ni dalili ya imani kwamba Umar iko na imani nyingi sana. Ikiwa masala ya ndoto ni muhimu sana, watu watahitaji naweza kuhakikisha, lakini nazungumza kwa hifadhi. Na mfate darasa la Dr. Nasr. Dr. Nasr ametoa darasa la kuhusu ahlam, ndoto, wiki iliyoisha. Kwa ni darasa nzuri.
Watu wakifuata watafaidika sana katika hii point. Hapa tunakupa tu uroda na kuonja. Kwa kifupi, hii ni kwa dalili ya kuonyesha kamis ni nini. Ala kulli hal, Mtume SAW salam mpaka kusema nguo nzuri anayopenda ni kamis, yani nguo ya kushona, kwani kwa sababu walikuwa wanavaa vile vishuka, kisubaki inaanguka inaporomoka, watu wanakuchungulia. Ndio maana akapenda al-qamis. Lakini haina maana kama Mtume alivaa shati. Simaanishi hivyo. Mtume alivaa kanzu. Lakini nataka nikupe faida ya kilugha. Kwa hiyo al-qamis kisheria ndio nguo, kanzu kwenye Kiswahili. Na dalili nyingine ya kuonyesha kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na ukame wa manguo ni wafalme walikuwa wakimtumia Mtume zawadi, walikuwa wanatuma manguo. Mtume anaweka msikitini, anawaambia watu waje kuchagua manguo. Watu wanakuja kuchagua manguo. Mpaka siku moja kamtu akaona kijuba, kijoho kimoja kizuri cha hariri. Mtume akasema innama yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah, ay man laysa lahu nasib. Anayevaa nguo kama hii ni ambaye hana fungo akhira. Kisha baadaye akamtumia Umar ile nguo. Umar akakasirika. Mtume nilimsikia sallallahu alaihi wasallam anaipiga kipondo hii nguo, kisha nitumia mimi. Akarudi kwa Mtume. Mtume akamwambia nimekutumia si kwa kuivaa, unaweza ukawapa wake zako wakatengeneza nguo ya kike. Umar akaituma kwa ndugu yake, alikuwa jasilimu kafiri Maka. Na hii ndio dalili kama kuna vitu ambavyo ni haramu kwa Waislamu lakini kwa makafiri halali. Unaweza kawapa kama hariri, lakini sio kama nguruwe, sio kama mathalan kama pombe, au kama mzoga. Sawa. Mtu anasema mbuzi yangu imekufa, sasa mimi kuliko kwenda kuizika, acha ni mtumie zawadi au ni wapi makafiri. Hiyo inakuwa ni haramu kwa makafiri na Waislamu. Hiyo ni haramu kwa makafiri na Waislamu. Kwa kifupi, hapa nilikuwa natambaa kuonyesha kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo zilikuwa na uchache, walikuwa wanavaa vishuka. Hichi kishuka hichi kilikuwa kimependeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kimenishughulisha na swala langu, kirejesheni. Kwa nani? Kwa Abi Jahm ibn Hudhaifa. Kwani kwa sababu ilikuwa ni zawadi. Abu Jahm ibn Hudhaifa ndio alikuwa alimpa zawadi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Jahm huyu ndio yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaga Fatima bintu Qais, ukimaliza edha yako uje kunifahamisha. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashampatishia mchumba, lakini haifai kumchumbia mtu kwenye eda. Alipomaliza eda akaja kwa Mtume, nimemaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimekupatishia mchumba. Akasema ameshamtangulia. Kuna ameshamtangulia huyu Abu Jahl na Muawiya ibn Abi Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatia dosari wachumba wake hao wawili. Akamwambia ama Abu Jahm huyo farajulun la yada asa an atiqi, ni mtu huwa hashushi, haweki fimbo yake chini. Maanake yeye katika wale wanaume ambao wanajipikiaga wanawake. Kuna mwanaume yuko hivyo, yuko na kamkono karefu, ndio maumbile shekhi, yaani maumbile. Alimrisi baba yake, alikuwa anampiga mama yake na yeye anakuwa anampiga mke wake. Hawa wanaume wapo, na wana wa Afrika ndio tabia yetu sana, na wazungu huku Ulaya wakatukomesha nayo. Kisubutu kumpiga tu, uko unapiga pesa. Kumpiga mwanamke Ulaya unapiga pesa. Akichukua tu simu hivyo akapiga, la ilaha illa. Akipiga simu yatakutokea puani. Mpaka mtu mmoja wananidisia story juzi juzi, kwa kuogopa alipompiga mwanamke, kwa kuogopa sana, ule mwanamke akapigia simu polisi, alikimbia akaruka dirisha o etage, akaanguka kichwa kikapasuka akafa. Kwa kuogopa tu, sababu alimpiga mwanamke. Story imenifikia huko Ulaya, huko Ufaransa.
Kwa hiyo kifupi, watu wa Uislamu, Abu Jahm alikuwa na tabia kupiga wanawake sana. Mtume akamwambia huyu ana tabia kupiga wanawake, usiende kuolewa, utakuvumilia kupigwa. Ana mkono karefu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkataza Fatma usiende kuolewa na mwanaume mpigaji wanawake. Kumbe naweza kufanya hivyo. Unaweza kumkatalia binti yako bwana, usiende kuolewa na yule jamaa, atakupiga sana, utajiju. Au dada yako au mwanamke ambaye unamjua kwenye kheri, ukaenda kumshauri. Asikuvunja uchumba, naam, wewe uchumba si Mtume anasema hapa. Kweli najua wapenda nao watakugeukia, utakuwa mbaya, lakini ni vizuri ufikishe ujumbe. Ama Muawiya fasuluqu la mala lahu. Ama Muawiya usiolewe, hana mali. Mtakula insha Allah. Kana kwamba Mtume anasema mtakula insha Allah. Muoe Usama, olewe na Usama. Hapa watoto wa Kiislamu mtu anasema kumbe sasa sisi wanawake mnatulaumu bure tu kama tuolewe na wanaume wenye mali, tutafutie wanaume wenye mali mnatulaumu, mnasema tutafute mtu wa dini. Sawa, Mtume anamwambia. Kwani wasema kama Usama alikuwa anamshinda Muawiya mali, lakini ni ubakhili, alikuwa na ubakhili, atoe. Muawiya alikuwa ni bakhili, atoe. Kwa hiyo wewe olewe na mtu wa dini japokuwa na mali, lakini asi bakhili. Bakhili ndio sifa mbaya, lakini kuwa maskini sio sifa mbaya. Waatuni bi ambijaniyati, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kitu. Waatuni bi ambijaniyatihi, kuna faida kubwa sana, kubwa wala jalila. Nipeni kile kitambaa chake kingine ambacho hakina hiyo mistari mistari. Hapa kuna faida jalaila nyingi tu nzuri. Nachukua tatu za haraka haraka. Ya kwanza ni kwamba tuko Waislamu, haipendezi mtu kupa zawadi urejeshe. Haipendezi mtu kupa zawadi urejeshe. Mpaka ipo hadithi sahihi alipokea Imam Tirmidhi, vitu vitatu kipewaga zawadi haifai kurejesha. Miongoni mwayo mafuta uzuri. Kwa zawadi ya mafuta uzuri hapana kurejesha. Nifika kwenye mafuta uzuri nikafanya kumbuka mafuta yangu, alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya mafuta uzuri ni makosa kuirejesha ukipewa zawadi hii. Sikumbuki viwili, lakini mtu akiwa tajali sana anaweza akaviomba nikamtafutia navyo, na mtu mwenye atakuwa kwenye darasa akavijua, basi anaweza akafaidisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hii zawadi ni nzuri, lakini itaniathiri kwenye akhira yangu, akairejesha ili asimchukizi mwenye zawadi. Anampa zawadi ananirejeshea, anadharau zawadi. Akafika anambia nipe nyingine ambayo sio nzuri sana kama hii, lakini isiniathiri akhira yangu. Kwa mtu akikupa zawadi ambayo labda hauipendi, kuliko kumrejeshea, bora uichukue umpe mtu mwingine, au kama mpako nyingine ambayo unaona kama ni chini ya ile, ni nyepesi ya kuikupa, mwambie basi nipe hii zawadi, nipe hii. Sawa, zawadi hairejeshwaji. Kuna watu ambao wana tabia kurejesha zawadi, sio vyema. Kwa Mtume swalla sallam akataka kufurahisha hisia yake, akairejesha ile zawadi nzuri sana iliyomshughulisha na akhira ndani ya swala, akaleta zawadi ambayo akaambia nipe nyingine. Faida ya kwanza. Faida ya pili, hapa tunapata faida ya mtu kujiadhari, kujiweka mbali na kila kitu ambacho kitakushughulisha ndani ya swala. Kila kitu ambacho kinapendeza kitakusababisha fikra ziwe mbali, achana nacho. Mathalan kama msala umependeza sana. Mambo matatu kuhusu zawadi. Sawa. Zawadi anasema tumrudilie. Na tumrudie mambo matatu kuhusu zawadi. Zawadi haifai kurejeshwa. Mtu akikupa zawadi usirejeshe. Kama unaona ile zawadi hukuifurahia Ichukue, usimkatalie mbele ya macho yake, ichukue, utaenda kumpa mtu mwingine kimya kimya, sijui, au kwa njia nzuri. So ile kumpa mtu mwingine zawadi, bana, huyu fulani amempa zawadi, lakini sipendi, chukua wewe. Hapana hivyo. Inaweza kumfikia yule mtu akaumia. Au pia mtu anaweza kaona ile zawadi alikupaga ulimpaga mtu mwingine, akakuuliza bana, zawadi yangu ndio umepana, umenikasirikiaga au kuipendaga. Sasa unakuwa ulimpa kwa shakli nzuri ambayo hata huyu akija kukuuliza haitakuwa ni vibaya. Ile wanasemaga Waswahili, zawadi waipanaje, sio kweli. Hii sijui mimi. Kama kuna mtu kuna dalili atanisaidia, lakini mimi sijui kama zawadi haipanaje. Bali kuna dalili zawadi na uigawe, lakini tu uigawe kwa shakli nzuri ambayo hata yule muhusika akiiona ulimpa mtu mwingine anaweza kauliza, zawadi yangu ni aje? Mwambie ameniombaga, au ni ndugu yangu, au ni kipenzi changu, au almuhimu nimeona na mimi nimpe zawadi ya kwangu na sasa, kwa nini ukumpa kwenye kitu chako? Huyu ndio anakuwa anakosea, kwa sababu zawadi inajuzu kuitoa. Jambo lingine kwenye zawadi, kuna zawadi ambazo haifai kuzikataa. Na kuna zawadi ambayo unaweza ukaikataa ukamwambia mtu huyu nipe nyingine. Mathalan nikupa kitu chenye hupendi, ni vibaya kumwambia wasiwasi, hapana, sitaki zawadi yako. Lakini unaweza kumuomba mbadala kama vile Mtume alivyofanya hapa. Kwa sababu jambo la kwanza unaweza kuchukua ile zawadi kama uipendi ukampa mtu mwingine kwa shakli nzuri. Jambo la pili, ima umuombe mbadala nyingine ambayo utaipenda kwa sharti isiwi ni nzito kutolewa kuliko aliyokupa. Kwa sababu sasa alikupa hii zawadi kwa sababu ni wepesi kuitoa hii, lakini nyingine ni ngumu. Mfano kama mtu anakupa zawadi ya fedha, unaambia nipe dhahabu. Dhahabu inashinda fedha gharama. Au mtu anakupa zawadi ya shati, unaambia nipe kanzu. Inakuwa kanzu inashinda gharama shati mara nyingi. Au mtu anakupa zawadi ya kofia, unaambia nipe kilemba. Kilemba mara nyingi inashinda kofia gharama. Bali wewe unaweza kumuomba kitu ambacho ni chini ya ile zawadi. Chukua aksi, kinyume nilivyosema. Hata anakupa kanzu, hakuifurahia kanzu, anambia basi ile shati. Wa halumma jara, kuendelea. Tatu, kuna zawadi zisizorejeshwa. Yaani hakuna kurejesha. Wewe ni kukubali tu. Ziko tatu, Mtume amezisema swalla salam. Ipokea hadithi alipokea Tirmidhi, nimekumbuka tu kimoja tu. Mafuta uzuri. Hata kama ni perfume unasikia haufurahii, ichukue. Sema nipe ile nyingine, chukua, warejeshi hiyo. Hizo faida tatu. Waatuni bi ambijaniyatihi, nipeni kile kitambaa chake kingine ambacho hakina mapambo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud. Kapokea Imam al-Bukhari na Muslim na Abu Daud. Tuende naam, nilikuwa nazungumza samahani kwa nilikata neno alisema tumrudilie. Nilikuwa nazungumza kwamba faida, nadhani faida ya pili katika hadithi ni kwamba mtu ajihadhari na vitu ambavyo vitamshawishi katika swala, vitu ambavyo viko na tashwishi kwenye swala, vitamshawishi, vitasababisha fikra yake iende katika vile vitu. Nikasema msala, mfano msala usiwi mzuri sana na mapambo, akisha ukawa unatazama yale mapambo, ile msala ukakushughulisha, ni makruh sana msala kama huu. Au kusali na nguo nzuri kweli, inakushughulisha ile nguo kwa uzuri wake, hasa ikiwa ni mpya. Usifanye hiyo, kwa ni nzuri sana na ni makruh. Au hata sehemu unasalia pako mapambo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaripia kupendezesha misikiti. Hadithi sahihi, Mtume akakaripia, mpaka sahihi na dhaifu, lakini almuhimu Mtume akaharamisha au akakaripia misikiti kupendezeshwa. Hiyo yote kwa nini? Kwa sababu isiwashughulishi watu.
Na hapa tunapata faida kwamba haifai kusali sehemu pako mapicha. Hiyo ni mapicha ya watu, ya minyama, mapicha ya vitu ambavyo viko na nafsi, vina roho, au hata mapicha ya vitu vya kawaida vinashuhudisha. Mathalan, unaweka aya kwenye kibambazi, aya mtu anasali kwa tazama zile aya, Allahu la ilaha, ayatul kursi, yote haipendezi. Kwa hiyo ni makruh kufanya hili jambo. Pia kwa leo ukitaka kusali ni vizuri uweke simu yako kwenye silence. Silence. Yani weka simu kwenye silence. Kwani kwa sababu inaweza kapigwa huko na sali ikakushughulisha. Ukitaka kusali jitahidi uweke simu kwenye silence. Kuna mtu anasali kwa kupenda kuchat, anaweka simu mbele ya macho yake. Kila message ikiona anaipiga chabo. Hashiki simu lakini anapiga chabo. Kuna mtu mwingine sana anaweka simu kwenye mfuko na iko na vibration. Ikigonga, ikitetemeka inamshughulisha. Haya yote ni mambo ambayo mtu ni vizuri ajiweke mbali nayo. Au mtu anasali TV iko mbele yake imewaka. Au mtu anasali anasikia Qur'an. Qur'an iko nalia kwenye simu, sio kwenye radio. Hayo yote ni mambo yanashughulisha. Yanashughulisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona watu msikitini, mmoja yuko anasali, mwingine anasoma Qur'an, kama mwingine yuko anazungumza, yuko anafanya dhikri. Mtume akawakataza katika sahihi, katika Sunan ya Abu Daud. Akaambia acheni kushawishiana. Kwa ukitaka kusali zima TV, zima Qur'ani, weka simu kwenye silence. Jitahidi msala wako usiwe umependeza sana. Nguo zako zisiwe zinashawishi, kibambazi kisiwe kinapendeza sana. Kula perfume yako, mafuta uzuri, sali. Haya yote ni mambo ya makruh. Kwa hiyo makruh hapa kwa Islam si kwenye nguo tu ya kuvaa. Haya yote tunaweka kwenye makruhati. Sawa, jambo la nne ambalo ni makruh,
التخصر وهو وضع اليد على الخاصرة، لما روى أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلي الرجل متخصرا، متفق عليه.
at-takhassur wa huwa wad'u al-yadi ala al-khasira, kuweka mkono kwenye kiuno pia ni makruh. Au tuseme kwa lugha ya leo kuegamia, kwa sababu kuweka mkono kwenye kiuno manake unaona hivi, kuna wakati mtu unachoka, ya Allah, unaweka mikono kwenye kiuno. Hii ni nani? Ni makruh. Au mtu unasema unaegemea kibambazi, au mtu kwenye tahiyatu umekaa uko unaigamia kwenye kiti. Haya yote ni mambo ambayo hayapendezi. Haya yote ni mambo mtu asifanye. Ilipokelewa Abu Huraira, lima rawa Abu Huraira, apokea kwamba Mtume naha an yusalli ar-rajulu mutakhassira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia mtu kusali hali ya kuwa ameshika kiuno ndio kuegamia. Sawa. Na jambo la mwisho ambalo ni katika makruh ndani ya swala, iftirashu dhira'aihi fi sujud. Iftirashu dhira'aihi fi sujud, kutandika mikono, kutandika mikono ndani ya swala. Kutandika mikono ndani ya swala. Mathalan ndani ya sijda umesujudu, uweka paji la uso kwenye ardhi, uko na sujudu. Kisha hii mikono, unaona hii mikono inashika chini, mikono inashika chini, yaani sujudu hiyo, mikono hii inashika chini. Hiyo ni makruh. Lihadithi Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi Anas anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam zuzu lake, i'tadilu fi sujud wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, wala yabsutu ahadukum dhira'aihi inbisata alkalb, kuweni sawa sawa ndani ya sala, maana kama ilivyoonyesha kwenye sunan, yaani mikono iwe mipana, maana unyoshe mikono, mikono. Na mmoja wenu asitandiki mikono yake kama jinsi mbwa hutandika mikono. Mmoja wenu asitandiki mikono kama jinsi mbwa hutandika mikono. Sawa? Kwa hiyo hizo zote ni faida jalila, faida njema. Na katika hii fursa tumemalizia kitabu chetu kidogo hichi, tuzungumzie jambo lingine ambalo ni makruhu ndani ya swala, halijulikani sana na watu, ndio maana nalizungumzia. Jambo gani? Kusali mwanaume kichwa wazi. Kusali mwanaume kichwa wazi na ni makruhu ndani ya swala. Mtu mmoja alikuja kwa Ibn Umar akamuuliza Ibn Umar, naweza nikasali kichwa wazi? Akamwambia, kiongozi akikuitisha utaenda kichwa wazi? Na hilo kwa Arabu naeleweka, lakini kwa Waswahili kutembea kichwa wazi ni jambo la kawaida, bali hata kiongozi mwenyewe akikuitisha, yeye mwenyewe kiongozi kwa kichwa wazi atakukaribia nini? Lakini kwa Arabu kuwa kichwa wazi ni janga, si katika murua, si katika utu kwa Waarabu. Na hili ni jambo la Kiislamu, jambo la Kiislamu. Na kutembea vichwa wazi ni ada ya wasiokuwa Waislamu. Kwa mtu aseme hii ni ada tu ya Waarabu bana, tunaweza kusali kichwa wazi. Naam, najua kama Sheikh Ibn Uthaymeen amesema hili linatokamana na sehemu ambapo huwa hawatembei vichwa wazi, basi ndio wasisali kichwa wazi. Lakini sehemu ambayo wanatembea kichwa wazi, mtu atasali kichwa wazi, sio makruh. Ibn Uthaymeen sio. Lakini Sheikh Al-Albani akashikilia hii hadithi akasema la, kusali kichwa wazi ni makruhu mutlaqa. Na kauli ya Sheikh Al-Albani kuna nguvu, kwani kwa sababu la yakhtalifu alayhi ithnani wala yantatihu fihi anzani. Ulama hawatofautiani kwamba Waislamu wako na vivazi vyao, sijui khilafu. Na katika vivazi vya Kiislamu ni mtu kuvaa kofia ya Kiislamu au kilemba cha Kiislamu. Nasema kofia ya Kiislamu kwa sababu kofia sio za Kiislamu, kilemba cha Kiislamu kwa sababu kwa vilemba visivyo vya Waislamu. Kwa hiyo ni makruhu mtu kusali bila kusali kichwa wazi. Dalili ni ya Ibn Umar. Mtu alimwambia naweza nikasali kichwa wazi, akamwambia ukiitishwa na kiongozi utaenda kichwa wazi? Hapana. Kwa hiyo Allah ndi aula. Na Allah kwenye Qur'an akasema ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wana wa Adamu chukueni mapambo yenu kwenye kila msikiti. Kwenye kila msikiti mapambo, yani ni kivazi kilichokamilika cha Kiislamu. Wale watu makruhu nyingine hii ambayo hakuisema na nabii, kwa sababu zina kithiri watu wazijue. Kusali na nguo imebana ni makruhu pia, kusali na nguo ilibana. Kule Waarabuni kwa nikisali na wale Waarabu wa Misri wanapenda kuvaa suruali na shati na koti, alikuwa na sujudu suruali zao zile, wallahi unaona huku chini anasujudu nao huku chini shakl ya sehemu za siri. Kwa hiyo kusali na nguo iliyobana ni jambo lisilopendeza. Mimi nakumbuka kuna hadithi tumesoma kwenye Manasikul Hajj ya Sheikh Abdul Aziz Turaif, Jabir bin Abdullah amesali na nguo ilikuwa inamteremka inabana, lakini ni kwa ukosefu wa nguo nyingine. Ilikuwepo na nguo nyingine ya kuvaa ya juu, lakini alikuwa na ya chini nyingine kubwa kuliko hiyo, asingefanya hivyo. Masala kweli yanaomba nitumie pumzi ndefu, lakini hapa ni kwa kifupi, maana fiqh yetu ni ya kifupi. Kwa hiyo tunakuwa tunaongeza vitu viwili ambavyo ni katika makruhu za swala. Inakuwa makruhu saba. Na pako makruhu hati zingine ndani ya swala mtu asifanye kuzungumza, pako mambo mengine makruhati. Mathalan mtu kusali unanukilia vibaya, makruhu. Mathalan kama mekanisi unaenda kusali na nguo zako za sirina, sio haramu, sala yako inakubalika, lakini sio vema kusali wanuka makwapa, sio haramu. Na hayo ni mambo ya makruhat. Inabidi unapotaka kusali vizuri unapaka perfume, unanukia vizuri, hata ukioga. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unaona aje mmoja wenu katika mlango wake pawe mto anakoga mara tano, ndio mfano wa swala. Yani swala inamvuta mtu madhambi yake, kama jinsi mtu anapokoga mara tano huwa habakiaji na uchafu. Hii hadithi Mtume alikuwa anazungumzia pointi nyingine, lakini katika njia ya ufahamu ni kwamba mtu kila sala akikoga ni bora zaidi, lakini kwa sababu huwezi, basi tawaza. Basi kama huwezi kutawaza kila swala, basi uwe na uzu. Kwa hiyo vitu vitatu tofauti. Kukoga kila swala ni bora zaidi. Umeshindwa kukoga kila sala, ukatawaza kila sala, bora zaidi. Hata kama uko na uzu ukaweka uzu juu mwingine, umeshindwa, basi unaweza kusali kila sala na uzu. Sio lazima kila sala utawaza. Kila sala uwe na uzu. Tofauti vitu viwili. Kila sala kutawaza na kila sala kuwa na uzu. Kila sala kutawaza, unaweza sala ikaingia huko na uzu katawaza tena, ni bora. Kila sala kuwa na uzu, sala inaweza kaingia umeshatawaza uko na uzu wa sala nyingine ukasali. Kwa kifupi, haifai kusali bila uzu. Hayo katika makruhati swala ambayo watu wazingatie. Anasema tumrudilie jambo lingine, watu watafufuliwa, yani siku ya Kiyama watu watafufuliwa, wako vipi, walifanya jambo gani? Hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu akitazama mbinguni, kwanza akitazama mbinguni bila sababu za kimsingi ndani ya swala, utafufuliwa siku ya Kiyama. Tuirudie hadithi. La yantahiyanna aqwamun, waache watu kutazama mbinguni au wanyofolewe macho yao. Katika sharh za hadithi ni kwamba ni siku ya Kiyama watu watafufuliwa macho yao wamenyofolewa, hawana macho. Wale watu wana tabia kutazama mbinguni ndani ya swala bila sababu za kimsingi, siku ya Kiyama watafufuliwa macho yao yamenyofolewa. Na hisi kama hii sikuiboresha, na hisi kama ile neno sikulisimama vizuri, na ndio maana huenda ameniambia nirudilie aliomba hilo. Wallahu a'lam. Tunamaliza darasa la leo hapa. Tutaendelea kwenye darasa lingine, mubtilatu as-salat, mambo yanayoharibu swala. Leo tumesoma mambo chukizi yakiwepo sala inakubalika, lakini kuna ujira fulani umepungua. Mathalan kama mtu unaenda kusali unanuka mdomo, unanuka kinywa. Wale watu wenye hawana tabia ya kuswaki mara pili kwa siku, unapoamka unaswaki, unapolala unaswaki. Sasa yeye anaamka hakuswaki, kulala kusali hujaswaki ni makruhu pia, so unanuka takusali swaki. Ndio maana ile hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, laula an ashuqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli wudu, fi riwaya inda kulli salah, kama sio kuogopea kukazia umati wangu ningewaamrisha alwudu asiwak, naam asiwak, la amartuhum bisiwak inda kulli wudu, ningewaamrisha waswaki kila wanapotawaza, kila wanapotawaza. Na hii sunna kusema uiweze mpaka uwe na mswaki. Nilikuwa nimekanunua lakini nikampa mtu zawadi, amefanya jambo lizuri, hivi sina lako. Kwa hiyo ule mswaki wa Kiislamu ni sunna uwe nao, kwa sababu ndio utaweza kuswaki kila unapotawaza, kila unaposali upokezi. Kama sio kuogopea kwa kazi ya umati wangu, ningewaamrisha kuswaki kila wanaposali, kila sala inapendeza huo mswaki. Kwa mswaki huu wa kizungu haiwezekani. Uswaki mswaki wa kizungu mara tano utaharibu meno. Ule mara pili tu. Bali wengine wanasema hata mara tatu haifai. Utakulala piga mswaki, amka piga mswaki. Ule wa kizungu dawa inanukia vizuri. Hasa hasa wenye wake zao na wenye ume zao. Uko na mume wako na wanalala bila kupiga mswaki. Tena unanuka vyakula vyakula. Ndio maana ndoa zingine zinakuwa zinaharibika. Mnachokana. Sawa eh? Kwa ule mswaki wa mti unapiga mswaki kila wakati wa swala. Na ile hadithi nyingine, mtu asikurubi msikiti wetu amekula vitunguu swaumu na vitunguu maji. Yani hapa maksudi ni vitunguu swaumu vibichi au vitunguu maji vibichi, unanuka kinywa. Usiende kusali na watu, salia nyumbani kwako. Sasa inakuwa sio makruh, Mtume anatuambia tusali nyumbani kwetu. Kwa sababu usiende kwa uzi watu kwenye jamaa. Kwa sababu sala ni wajibu, inabidi basi usalie huko kwako. Ni udhuru ya kusalia nyumbani, lakini umefanya jambo la makruhu. Kwa hiyo haya yote yataonyesha mtu inabidi usali uko vizuri. Sheikh, ukitaka kusali inabidi ujipambe. Khudhu zinatakum kwenye sura Al-A'raf. Ukitaka kusali jipambe Sheikh. Tafuta ile nguo yako nzuri kabisa, ile ambayo ni ya laidi, ile nguo yako ya harusi kama utaweza ndio sali nayo. Lakini kama ndio hauwezi, salia nguo nzuri eti unasali singlet. Eti sana singlet. Au unasali na sirinda. Hayo yote ni mambo ambayo hayafai. Wallahu a'lam.